Ambokile. Kaa, tulia, songa mbele. Kama Yanga akikosea piga, kama Simba akikosea piga, kama Black Stars akikosea piga, kama Azam akikosea piga, ili mradi usivunje taratibu na kanuni za soka.
Bwana, kuna baadhi ya wachambuzi wanakosolewa sana kwamba wanaionea Simba. Simba haiwezi ikavuka kuingia fainali kwenye kombe la shirikisho. Maneno yamekuwa mengi sana bwana. Kuna ujumbe gani ambao unataka kuzungumza bwana?
Mimi Bwana Mnyasa,
Ile kwanza ile karatasi na nini? Hebu tuonyeshe karatasi.
nataka niwe mwazi. Naomba hii iende kwa wahusika, na hao wahusika nataka nizungumze leo. Kama wasipoacha tabia yao ya kwenda kuwashambulia viongozi wachambuzi ambao tunawaamini hao wachambuzi ndo wamesaidia mpira wa Tanzania kufika hapa ulipofika.
Hebu kwanza nisome. Anasema Simba jibuni
Simba, jibuni hoja za Ambokile, acheni kumshambulia personal. Amlipiti again, mimi ndo Taita.
Kwa hiyo anashambuliwa.
Nasema hivi, viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, acheni kumshambulia Ambokile, jibuni hoja za Ambokile. Kuna baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba na wanachama wa klabu ya Simba kwa majina siwezi kutaja kwa saizi, ila nawapa last warning.
Wewe
This is a last warning.
unaonya viongozi wa Simba?
Viongozi wa Simba, wanachama
Akina nani hao bwana?
wangekuwa ni hawa wanachama mchekea kama akina Mnandi, ningewapuza, lakini ni wanachama na viongozi wa klabu ya Simba wazito ambao nawafahamu kwa majina, kwa sababu kuna grupu ambalo nimeungwa. Hilo grupu ameniunga wao wenyewe, na nipo mle kwenye grupu, hawajui kama mimi ni mshabiki wa Yanga, lakini mimi nipo mle ni kama puppet. Nishakwambia mimi ni jasusi.
Wewe.
Unavyozungumza jasusi ni mtu ambaye anaweza kafanya jambo lolote ndani ya kitu ya sehemu fulani pasipo nyinyi wenyewe kujijua. Kwa hiyo mimi zile taarifa nilizozipata, wale mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba wanatengeneza njama za kwenda kumshambulia Ambokile, hususan kwenda kumchongea kwa viongozi wa Ambokile wakitaka kumharibia riziki yake. Ndugu zangu, sisi ni vijana tunajitafuta na tunajitafuta kupitia hii michezo. Sasa Ambokile anavouliza au anavohoji kuhusu swala la mchezo, ifika hatua tujibu kwa nini? Kwa hoja. Ambokile
Mmefikia huko tena?
ndio Ambokile. Na mimi nasema hivi, Bwana Mnyasa, natoa milioni 1 hapa hapa, natoa milioni 1 hizi hapa. Yoyote atakayezungumza, sio ni, yani nazungumza fakti, natoa milioni 1 hizi hapa, hizi hapa milioni 1.
Hebu zionyeshe.
Shabiki yoyote wa Simba, shabiki yoyote wa Simba atakayeleta jambo lolote ambalo amelizungumza Ambokile ambalo ni la uongo, ambalo ni la nini? La uongo, nitamlipa milioni 1 kila baada ya dakika moja mpaka afe. Jambo lolote ambalo amezungumza na amlipita geni, jambo lolote ambalo amezungumza Ambokile ambalo ni la propaganda, ambalo ameikashifu klabu ya Simba kwa nini?
Bwana.
Kwa fakti, nitamlipa milioni 1 kila baada ya dakika moja mpaka afe, kwa sababu ukweli ni Mungu. Nimeangalia clip zote za Ambokile. Ambokile anasema hivi, klabu ya Yanga, ukiangalia quality player ya wachezaji wa klabu ya Yanga wapo juu kuliko wachezaji wa Simba. Huo ni uongo kweli? Ukiangalia amezungumza kweli, amesema klabu ya Yanga imechukua ubingwa mara tatu mfululizo. Huo ni uongo kweli? Klabu ya Yanga imechukua CRDB mara tatu mfululizo. Huo ni uongo kweli? Klabu ya Yanga ukiangalia current performance, umeelewa, ipo juu kuliko vilabu vyote vya hapa nchini. Huo ni ukweli ni uongo? Klabu ya Yanga mfungaji anayeongoza kwa wafungaji hapa Tanzania kwa sasa, anayeongoza japokuwa mashindano bado hayaisha, ni Prince Mpumelelo Dube, na ndio mwenye assist nyingi. Umeelewa? Amezungumza kwa fakti. Huo ni ukweli ni uongo? Tuzungumze hivyo. Ndio maana nimesema hivi, ndugu zangu, tusifichane. Msipende kupewa sifa ambazo hamstahili. Msipewe kupaka mafuta kwenye mgongo wa chupa. Sisi kama mashabiki wa Yanga tunasema hivi, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wanazungumza ukweli, ambao hata sisi mashabiki wa Yanga tunasema yes, huu ni ukweli japokuwa unatuuma. Kuna baadhi ya wachambuzi wanazungumza ukweli kuhusu klabu ya Simba. Mimi hapa nimeisifu klabu ya Simba kwamba klabu ya Simba imefanya vizuri, imeliwakilisha taifa la Tanzania kuingia nusu finali kimataifa, japokuwa ni shirikisho, imepeperusha bendera ya Tanzania vizuri. Tumepata heshima, Mama Samia amepata heshima, Watanzania wote milioni 60 tumepata heshima. Klabu ya Simba imepeperusha bendera ya Tanzania kuingia nusu finali, si ndivyo? Hiyo ni fakti, itabaki kuwa fakti. Na mimi kama mzee wa fakti siwezi kupinga, nitazungumza ukweli kwa sababu ukweli ni Mungu, ukweli utabaki kuwa ukweli. Kwa hiyo kwenye engo hiyo tutazungumza. Ndio maana hao wachambuzi Ikifika hatua wakaanza kusifu Simba na Yanga, kwa sababu tunaamini Ambokile amejielekeza kwenye nini? Kwenye ukweli. Hata kama Ambokile anajielekeza kwenye ukweli, viongozi wa Simba na mashabiki wa Simba wanaenda kumshambulia, hususani kwenda kwa viongozi wa Ambokile kumwambia bwana, huyu mtu umfukuze kwenye kazi asipate riski. Kwa nini asipate riski?
Kwa hiyo mashabiki wa Simba wameenda huko?
Na mimi nimesema hivi, viongozi wa Simba ambao wako kwenye grupu 100% hapa hapa mimi nasema black and white.
Bwana, una ushahidi bwana? Wewe.
Hapa hapa natoa simu. Ila na hata gepu. Nimesema hivi, hao viongozi wa Simba na mashabiki wa Simba wasipoacha, basi mimi nitawadhalilisha. Kwa sababu kwenye hilo grupu wamenichomeka, hawajui kwamba mimi ni jasusi wa Yanga.
Wewe.
Mimi ndo jasusi wa Yanga, klabu zote, yani taarifa zote za klabu ya Simba mimi nazijua. Nataka nikuibie siri, zile goli 5 ambazo alifunga Simba pale Lupaso, mimi jasusi wa Yanga ndo nilivujisha. Kwa nini? Unataka niseme hilo? Nitakwambia siku nyingine, lakini nataka mimi ndo jasusi. Nataka mimi nipo leo kumdefend, kuwadefend wachambuzi. Wachambuzi na waombeni, fanyeni kazi yenu, mimi nitawalinda. Ambokile anafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, Simba Sport Club wanafanya kazi ya shetani. Kwa hiyo mimi nitasimama upande wa Mwenyezi Mungu. Ndio Ambokile anafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, na nataka nikwambia Ambokile, fanya kazi yako, songa mbele, usirudi nyuma. Ukirudi nyuma umekwenda na maji. Kwa hiyo nataka nikwambie bwana Ambokile, kaa, tulia, songa mbele. Kama Yanga akikosea piga, kama Simba akikosea piga, kama Black Stars akikosea piga, kama Azam akikosea piga, ili mradi usivunje taratibu na kanuni za soka. Mimi naamini Ambokile ni mtumishi wa Mungu, una kibali cha Mwenyezi Mungu, unafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, umesimama upande wa Mwenyezi Mungu kwa sababu unazungumza ukweli. Kwa hiyo mimi binafsi kama Kefa Chengula nitasimama na Ambokile kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, anazungumza ukweli.